Asubuhi hii njema ni kusalimu katika jina la Yesu, ni kukaribishi kwenye kipindi ili uweze kupata ufahamu juu ya neno la Mungu na maisha ya kila siku katika kile unachokifanya uweze kupata ufahamu. Leo utajifunza juu ya somo linalosema maono. Maono ni nini? Maono imekuwaje? Mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi yuko hapa studio kwa ajili ya kukufahamisha hayo yote. Mimi naitwa Tekla Elias. Bado tunaendelea nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa ukiichagua 93.3 Divine FM na umekuwa ukifuatilia masomo tofauti, na sasa hivi tumeingia 2021 na kuna mambo mengi sana ambayo utaweza kujifunza, na kama utayatendea kazi yale ambayo yatakuwa yanafundishwa, na kama ukienenda sawa sawa na maneno ambayo yanatolewa hapa, na imani utavuka na utaufurahia mwaka. Ni mwaka wa kutiwa nguvu, lakini ni mwaka ambao utakuwa na gharama kubwa kama ambavyo tumeambiwa. Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii pasipo kuchoka. Mtu wa Mungu, shalom.
Shalom, shalom.
Karibu.
Amina. Twende basi tukamshukuru Mungu kwa kutuamsha tukiwa wazima, kutupa tena kibali na nafasi nyingine ili tuweze kutumika pamoja naye katika huduma ambayo Mungu ametukabidhi. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tazama mbingu zimejaa utukufu wako. Wewe ndiye jina lako linatajwa, viumbe vyote vinakutukuza wewe Jehova, uliye mtakatifu wa Israeli. Wewe ni Mungu mkuu juu ya mataifa yote. Wanadamu uliowaumba ukawaweka katika nchi ili waweze kutangaza wema wako na uaminifu wako na sifa zako zikavume katika vinywa vyao, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu uliye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Na kwa kuwa umetukirimia siku nyingine, kama umetupa mtaji ili tuweze kujipatia faida katika yale ambayo Mungu unapenda tujifunze, na tukishajifunza tupate hekima, uelevu na kuelimika, tukawasaidie wengine wanaotuzunguka. Baba, ninaomba ukanipe maneno ya hekima, maneno ya maarifa, maneno yenye nguvu kwa ajili ya kubadilisha fikra, mitazamo, mielekeo na mienendo ya watu katika maisha yao. Tazama msikilizaji wangu mmoja ambaye ana kiu na shauku ya kutaka kujua nini maana ya maono. Ninaomba Roho Mtakatifu ukafasiri, ukatafsiri, na mimi ukanipe uweza wa kuweza kufafanusha kila ambacho mimi sikijui, lakini Roho wa Bwana atanisaidia ili watu wako wapate kuelewa na kupata ufahamu, waijue kweli na kweli waweke huru. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa umeniamsha nikiwa mzima. Ninaomba rehema zako ziwe juu yangu na juu ya msikilizaji wangu na mtangazaji wa zamu, maana umesema ni huruma za Bwana ndio maana hatuangamii, na rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi na mchana. Baba, ninaomba ukatuhurumie sisi waja wako, watoto wako, ambao kwa kila sehemu tunayo mapungufu, tunayo madhaifu, mawazo yetu, maneno yetu, matendo na mienendo yetu havifai wala hatustahili kusimama mbele zako. Baba, ninaomba ukatutakase vinywa vyetu, ukatakase masikio, macho ya yale tutakayoyaona, yale tutakayoyasema, ili yakuletee utukufu. Ni katika jina la Yesu tunaweka anga letu la Tanzania mikononi mwako, na serikali nzima na viongozi wote na kanisa lako uliolijenga juu ya mwamba, ukasema wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mamlaka za giza zipate kushindwa juu ya anga la Tanzania na juu ya kanisa. Ni katika jina lipitalo majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Haleluya. Na nirejee kwamba Jumapili nilifundisha somo linasema ukikosa maono na kuwa mtumwa.
Labda ni tafsiri maana ya kuwa mtumwa. Kuwa mtumwa maana yake ni kutumikishwa katika mambo yale yasiyokuwa na faida. Na unapokuwa mtumwa, maana yake unakuwa tegemezi wa yule anayekutawala. Tuna Mungu aliye hai ambaye ndiye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu aliye juu ya mataifa yote, anayetawala visiwa baharini mpaka vilindini, anayetawala mawinguni mpaka vilimani. Huyu ndiye ambaye ametupa neno lake la uzima ili tujifunze kila itwapo leo. Na Biblia ina ufafanuzi na uchanganuzi na mafunuo juu ya neno la Mungu ili watu wapate kuishi na kupata uelekevu, uelewa na ufahamu kwenye maisha yao, ili wakimjua Mungu kupitia neno lake, basi amani itakuwa ni mtaji wao na mema yataifuata ile imani, ile amani walionayo. Na nisirudie mafundisho ya Jumapili, nianzie pale ambapo ninataka nielezee juu ya maono. Na nimesema nitaeleza maana ya mtumwa, na nimeeleza mtumwa anayetumikishwa bila yeye kujitambua, kufanya vitu ambavyo havimsaidii. Huo ni utumwa na pia kuwa tegemezi. Sasa nini maana ya maono? Maono ni picha ambayo ni tayari umeiona iliyoko ndani yako, jinsi unavyopaswa kuwa kesho. Kwa hivyo unapokuwa na picha ya maisha yako, ya maisha ambayo utayaishi kesho, basi ni muhimu sana kugundua juu ya habari ya maono. Watu wengi wanasema wana maono, wana ndoto, wana mipango, wana malengo. Lakini jambo hili ambalo ninalizungumzia linatokana na Biblia na ni Mungu mwenyewe anayetaka watu wawe na maono ili waweze kujizuia kwenye mambo ambayo hayawasaidii. Ni muhimu sana kuzingatia kuwa picha ile uliyoiona ni nguvu ya kukufanya uweze kusonga mbele, kupigana na kutimiza maono yako au ndoto zako. Huwa napenda sana kukuambia ya kwamba ukiwa na maono utaweka macho yako juu ya kile ulichokiona, utaweka macho yako kwenye picha iliyoko ndani yako na uweze kuzingatia kile ambacho umekiona ili usije ukafanya mambo ambayo hayawezi kukusaidia. Mbaya zaidi ni kuwa na mtu asiye na maono au kuwa mtu asiyekuwa na maono anayekosa picha au aliyekoswa kuelewa picha au utambuzi wa picha au ugunduzi wa kile kilichoko ndani yake katika kile alichokiona. Ni vigumu sana ukikosa picha ya kile ulichokiona kufanya vitu vya msingi. Kwa hivyo tunapozungumzia habari ya maono, maana yake ni mtu anayefanya mambo ya msingi, vitu vya msingi, vitu sahihi kwa wakati sahihi. Kama maandiko yanasema, pasipo maono watu huacha kujizuia. Tafsiri ya kwa mapana katika maandiko ya Kiebrania inamaanisha ya kwamba mtu anapokosa mafunuo ya neno la Mungu, maono ni mafunuo ya neno la Mungu. Ndio pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Ndani ya mafunuo ya neno la Mungu kuna picha ya maisha yako ambayo unatakiwa uione ili uishi, iweze kuleta matokeo kwenye maisha yako. Na neno linaposema pasipo neno la Mungu, ndio pasipo maono. Kwa hiyo neno la Mungu ni mafunuo ya neno la Mungu, na pasipo neno la Mungu kufunuliwa kwako, ni lazima utaenda katika njia ya kupotea au njia ya kulipa gharama ambazo hukustahili kulipa. Na mahali popote ambapo neno la Mungu limejifunua au limefunuliwa, ni lazima watu wapone. Kwa hivyo palipo na maono pana mafunuo ya neno la Mungu yanayowataka watu waishi bila kuingia upotevuni au kupotea au kuingia gharama kubwa. Na ukienda kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 anasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo unapokosa neno la Mungu, maana yake umekosa maarifa, utapotea au utaingia upotevuni, utaangamia. Mara nyingi tumekuwa tukiwasihi watu waweze kumgeukia Yesu, kuokolewa, kuishi maisha yanayompendeza Mungu, kuyafanya mapenzi ya Mungu, kushika yale ambayo Mungu amewafundisha waweze kuyaishi ili waweze kufanikiwa. Tumefundisha sana jinsi ya kumjua Mungu ili amani iwe juu yao na mema yaweze kuwajia. Tumefundisha sana jinsi ambavyo tutavikwa nguvu mpya kama mwaka huu unavyosema kwamba ni mwaka wa kutiwa nguvu. Sasa wewe ukikosa neno au mafunuo ya neno la Mungu kama mwaka unavyotaka kwamba ni mwaka wa kutiwa nguvu ili uweze kufanya kazi kubwa, uwe na maono makubwa, mipango mikubwa, malengo makubwa na kuziona njia mpya za kuweza kujitoa kwenye utegemezi wa hali fulani ili usiitwe mtumwa. Kwa hivyo mtu mwingine anaweza akasema, huyo ni ya kwake tu, mimi nina dhehebu langu, nina dini yangu, nina mtume wangu, nina nabii wangu, nina mchungaji wangu, nina shehe wangu. Ni kweli unao, lakini je, umefunuliwa nini kwa ajili ya kuiona picha halisi ya maisha yako? Kwa hiyo maisha ya mtu yamewekwa katika sura halisi ya Mungu katika kila alichokisema. Kwa hivyo ili uweze kujigundua na kujitambua kwamba mimi ni nani hapa duniani na ninataka niweje na maisha yangu ya kesho yafananeje, ni lazima uoneshwe picha halisi ya maisha yako kesho. Kwa hivyo unapokosa neno la Mungu, maana yake unakosa mwelekeo wa kuyaendea yale ambayo Mungu aliyakusudia uweze kuyaona au uweze kuyaishi. Kwa hivyo unapokosa neno la Mungu, maana yake unaangamizwa au unaingia upotevuni. Mahali ambako neno la Mungu halijafunuliwa, ni lazima watu waangamie au wapotee. Unaweza ukawa shahidi wa maisha yako wewe ambaye tayari umeshampokea Yesu. Maisha uliyoyaishi miaka ile ya nyuma yalikuwa ya gharama sana, yalikuwa ya kudanganywa, ya kutapeliwa, ya kuibiwa, ya kudhulumiwa, ya kukandamizwa, kuonewa. Lakini baada ya kumkiri Yesu, unaona kuna utofauti wa maisha yako. Ukiendelea kwenye njia zako mwenyewe, lazima utabaki kwenye mabano ili usijue cha kuacha na kipi cha kufanya. Kwa hiyo unaendelea kutumikishwa bila kutaka. Ndiyo maana ya kuwa mtumwa. Kwa kuangalia maono pia, mtu yeyote ambaye hajafunuliwa ni maono gani alionayo, ni kazi sana kuwa katika njia sahihi. Kwa sababu kama hujui kilichofunuliwa kwako, hujaiona picha, ni lazima utapita kwenye njia ambazo sio sahihi. Tumetapeliwa sana, tumedanganywa sana, tumeibiwa sana, tumedhulumiwa sana, tumeonewa sana. Jamii inayokuzunguka Au watu wengi wanaokuzunguka hukosa maono, na ndio maana huishia kufanya vitu ambavyo ni vitu vya ajabu sana. Usione mtu anakuwa mlevi au anakuwa mvuta bangi au anaamua kujidhalilisha, kufanya mambo ya hovyo, mambo ya ajabu ambayo hayana heshima, yampi Mungu utukufu. Ni kwa sababu mtu huyu anatumikishwa, ndio maana yuko kwenye mabano au yuko kwenye kibano, anafanya vitu ambavyo havimsaidii. Hakuna mtu anayependa kuwa mlevi, hakuna mtu anayependa kuwa mtenda dhambi, hakuna mtu anayependa kuwa muongo, hakuna mtu anayependa kuwa kahaba. Ni kwa sababu ya kukosa maono. Kwa hiyo anatumikishwa, anafanya vitu ambavyo havimsaidii. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa na maono. Na wakati ule natoa neno la kinabii juu ya mwaka na mambo ambayo yatakuja kutokea kulingana na mwaka, nilizungumza kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa nguvu sana, watu watakuwa na nguvu za kufanya kazi na zitahitajika gharama kubwa za kuweza kuendesha yale maono na miradi ambayo walionayo au watakayozindua, watakayofanya, watakayoanzisha. Kwa hivyo ni muhimu sana, mwana wa Mungu, usiishie kufanya mambo ya ovyo au ya ajabu sana katika jamii inayokuzunguka isiyokuwa na maono. Ni lazima atokee mtu miongoni mwa watu wengi ambaye ana maono, ili ile jamii imuone wewe kwamba wewe ni mtu wa tofauti. Maono ni ile picha ya ndani ulionayo. Tunapozungumzia maono ni nini? Ni picha ya ndani ulionayo. Kwa hivyo unapokuwa na picha halisi ambayo ndio uhalisia wa kesho, ambayo ndio maisha yako. Tunapozungumzia kesho, maana yake ni maisha yako ambayo tayari umekirimiwa na Mungu, umepewa bonus. Kwa hivyo unatakiwa kuyaandaa maisha yako ya kesho ili hiyo bonus uitumie vizuri. Mara nyingi tumekuwa tukipewa bonus ya vifurushi. Haleluya. Kwa hivyo tunaona kwamba kesho ni maisha yako ambayo umeyaandaa vizuri kwa sababu ya mambo ya msingi uliyoyafanya, kwa sababu ya maono ulionayo. Na nimesema maono ni mambo ya msingi ambayo tayari una picha ya yale ambayo yanaenda kutokea kwenye maisha yako. Na maono ni ile picha ya ndani ulionayo au alionayo mtu kwa habari ya kesho yake. Na kama mtu haoni picha yoyote, kuna watu hapa hawana picha kabisa ya kesho, hawana picha ya chochote kile ambacho wanaenda kukiishi. Na kama wewe huoni picha ya kesho, ndani yako huoni uhalisia wa maisha ya kesho, itakuwa ni vigumu sana kufanya vitu vya msingi vya kimaendeleo. Ndio maana utakuta watu anaamka asubuhi, anaenda popote, anafanya chochote, anasema chochote, anatembelea watu. Sidhani kama kuna mtu ambaye Mungu amemuinua, amempa baraka, amembariki, amempa maono, anaweza akashinda kwenye vijiwe, anaweza akashinda kwenye vijiwe vya kahawa. Kuna watu wengine kazini au mahali pa kazi wanapafanya kuwa vijiwe vya kuzungumzia maisha ya watu, vitu visivyokuwa na faida. Kwa hiyo ni muhimu sana picha ambayo inaonyesha au inaonesha habari ya kesho, ili iwe rahisi kufanya mambo ya msingi ya maendeleo. Hujali kila ambacho unakiona.
Kwa hiyo unapokuwa na maono lazima utajikita kwenye picha yako, uhalisia wa maisha yako. Mtu mwenye maono hata kama anaonekana maskini leo kwa wakati huu, ninajua naongea na watu ambao wanajiona leo ni maskini, lakini wanayo maono. Ni lazima kuwepo na utofauti wa mtu mwenye maono na mtu maskini. Unaweza ukawa maskini kwa nje, lakini ndani yako kumejaa utajiri. Utajiri sio vitu vinavyokuzunguka au unavyovimiliki. Ni ule uwezo wa kuiona picha yako ya kesho na kutafsiri maisha yako na kuona uhalisia wa kesho yako. Kwa hivyo hapa tunatofautiana. Kuna watu ambao wanaweza wakawa na miliki vitu, mali, fedha, lakini hawana maono. Maana yake unaweza ukasema mimi nina fedha, mimi nimejenga gorofa. Lakini je, kuwa na gorofa, kuwa na pesa au kumiliki mali ndiyo maono? Maana maono yanakufanya ufanye mambo ya msingi. Na nimesema maono ni mafunuo ya neno la Mungu ambayo yanaonyesha uhalisia wa maisha yako, jinsi Mungu anavyokutaka uishi. Kwa hiyo hapa kuna tofauti kati ya kuwa na utajiri au kuwa na maono. Na nimesema ya kwamba unaweza ukawa na maono lakini ukaonekana ni mtu ambaye ni maskini kwa nje. Kwa hivyo kutakuwepo na utofauti kati ya mtu na mtu, kwa sababu maono yanakupa mwongozo wa utendaji kazi wako ili uweze kufanya mambo ambayo yanakupelekea kwenye utimilifu wa maono hayo na uweze kuishi maisha ya kujizuia katika mambo yoyote ambayo hayawezi kukusaidia kufikia mwisho wako kwenye destiny. Tunapozungumzia maono, maana yake yanatengeneza kesho, future. Kesho ndio future yako na mwisho wako ni destiny. Kwa hivyo unapokuwa umezingatia kanuni za msingi za maisha na ukawa ni mtu ambaye umejaa maono, una utofauti wa kuona, na maono haya yanakupa mwongozo katika kutenda mambo mbalimbali ya kazi ili ufanye mambo ya msingi yanayokupelekea kwenye utimilifu wa maono hayo na uishi katika maisha ya kujizuia katika mambo yoyote ambayo hayawezi kukusaidia. Kwa mfano, kwenda kwa mganga, kutafuta ngekewa, kutafuta nyota, kutakasa nyota, kuosha nyota, kuosha mikosi, kwenda virabuni, kukesha unacheza mziki, ni vitu ambavyo haviwezi kukusaidia. Ndio tunafurahia mambo mbalimbali kwenye maisha kwa sababu lazima tupate nafasi ya kujiburudisha, kurelaksi na kadhalika, lakini yasiwe maisha yako. Maana yake usipokuwa na maono yakakupa picha ya mwelekeo wa kukupeleka kwenye utimilifu wa maono hayo, basi utaishi maisha ya kibano, maisha ya taabu, maisha ya dhiki ambayo hukustahili kuyaishi. Na tunapofanya vitu vya msingi ambavyo vinatupelekea kwenye maendeleo au mafanikio, basi hatutafanya vitu ambavyo haviwezi kutusaidia. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa na mwongozo. Kwa lugha nyingine, maono ni mwongozo wa kukupeleka kwenye utimilifu wa mwisho wako. Maana hapa Biblia inasema kila mtu ataitoa hesabu yake mwenyewe. Kuna wimbo unasema siku ile itafika utatoa hesabu yako mwenyewe. Watu wengi wanaangalia mambo walioyatenda na kusikia guilty conscience, ni dhamira ya moyoni kuhukumu juu ya maisha yako ya maisha ya nyuma. Toka kwenye maisha ya nyuma, toka kwenye kujisikia dhamira ya inayouma, Moyo unauma kwa sababu ya maisha yako ambayo yalikuwa hampendezi Mungu. Sasa unapochukua hatua ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unavikwa nguvu mpya na kupewa maono ili yaweze kutimia. Haleluya. Mtu mwenye maono hawezi kutulia hata maono yake yaweze kutimia. Kwa hivyo utaona kama mwanamke mjamzito, mimba inapokuwa ikafika miezi 9 za ukamilifu wa kuweza kudeliver au kujifungua, mama mjamzito huwa hatulii kwa sababu anasikia uchungu wa kuzaa. Tunapokuwa na maono, maana yake ni sawasawa na mtu aliyebeba mimba na unafika wakati wa uchungu wa kuzaa. Ndio maana utakuta mwanamke anajishughulisha kujiandaa ili aweze kudeliver, yani kuzaa kile ambacho amekibeba kwa miezi 9. Maono sio lazima yawe sawa na mimba ya miezi 9. Maono yanaweza yakawa ni kitu cha long plan, yani ni kitu cha muda mrefu ambacho kinatengeneza basic ground, yani unatengeneza msingi wa maisha. Kwa hiyo maisha yanahitaji misingi na kanuni zake kupitia maono ambayo ulionayo, ili usitulie mpaka maono haya yatimie. Kama kuna kitu ndani kinachopiga kelele na picha hiyo unaiona ya maisha yako ya kesho, huwezi kutulia mpaka kitu hicho kitokee. Niliwahi kufundisha nikasema, unaweza ukatoa mawazo yako moyoni ukayaleta mikononi, na unapoyaleta mikononi ina maana sasa ni utekelezaji. Utekelezaji ni kuimplement, kufanya kile ambacho ulikuwa umekiona katika maono, kinakuwa picha, kinageuka kuwa kitu halisi. Maisha ya mtu ni vitu halisi ambavyo vipo na Mungu ameviasisi kwetu ili tuweze kuvijua au kuvitambua, na tusije tukatumia gharama kubwa na tusije tukatumia nguvu kubwa. Siku moja nilikuwa na fundisha somo la vita vya kiroho, nikasema kuna watu wanatumia nguvu nyingi. Kwa mfano nikatoa mfano wa nzi ameanguka kwenye chakula. Huwezi ukachukua fimbo kumpiga, huwezi kutumia nyundo kumpiga, maana unaweza ukavunja sahani yako ukaharibu chakula chako. Huwezi ukampiga mbu aliyekuuma kwa bastora au kwa bunduki au ukachukua upanga. Maono ni kitu ambacho kinakurahisishia namna ya utendaji kazi wako. Huwezi kuishi kwa msongo wa mawazo, huwezi kuishi kwa sononi, huwezi kuishi kwa kuhuzunishwa, kwa sababu ndani yako kuna kitu kinachokushughulisha. Ukiwa na kitu kinachokushughulisha, huwezi kugeuka kushoto wala kuume kuangalia watu wengine wanafanya nini, ila unaweza ukajifunza kwa wale walioshinda na wale walioshindwa, ili wewe uweze kuboresha maono yako. Jambo lingine, maono hutoa mwongozo wa jinsi mtu anavyopaswa kuwa na hata jamii inayomzunguka aweze kushirikiana nayo. Na kushirikiana na jamii inayokuzunguka hakumaanishi ushinde na watu. La hasha, ni kuwapa kile ulicho nacho ambacho kinaweza kikawasaidia kutatua matatizo yao. Nilipokuwa nafundisha nilisema unatakiwa kufanya mambo ya msingi ya kuwatatulia watu matatizo yao. Unapoweza kuwatatulia watu matatizo yao, maana yake umetengeneza customers wengi, audience wengi, wapenzi wengi kuliko maadui. Sasa kama wewe unakuwa ni mtu anayeibua matatizo, anayetengeneza kero, anayetengeneza faraka, ugomvi kati ya ndugu na ndugu, mashtaka, vilio, misiba kwa watu, sidhani kama unaweza ukawa ni mtu mwenye maono, hata kama unajiona wewe ni bora, una nguvu, una kitu gani, lakini haviwezi kukusaidia. Kwa hiyo ni muhimu sana ukiwa na maono, basi maono hayo yatatoa mwongozo ambavyo inakupasa kushirikiana na watu. Tunashirikiana nao tena kiaje? Ni kama nilivyosema kwamba unapotoa product, yani unapotoa vitu ambavyo vinaweza vikawafanya wakawa calm, cool. Yani mtu akawa ni mtu mtulivu, mtu msikivu, mtu anayeweza kujisikia amani, akajisikia furaha, faraja kwa sababu ya ile huduma unayoitoa, product, kile unachowapa. Watu wengi wanalenga kupata fedha. Mtu mwenye maono halengi kupata fedha, analenga kuwatengenezea watu namna ya kusuluhisha migogoro yao iliyoko ndani. Na ili uweze kuwapata watu ambao tayari migogoro imesuluhishwa, maana yake tayari umeshirikiana nao katika kuwapa kitu bora ambacho kitawasaidia. Kwa hiyo kama wewe unataka kutengeneza fedha au kutengeneza mtaji au kutengeneza vitu vya maendeleo, ni lazima uwe ni mtu anaye solve au anayetatua matatizo ya watu. Haleluya. Wewe unaona nini? Unaona nini? Ni picha gani ulionayo kwa ajili ya kesho? Kuna mtu unaweza ukamuuliza, unataka kuwa nani? Atakwambia mimi nataka kuwa driver. Mimi nataka kuwa fundi cherehani. Mimi nataka kuwa mwalimu. Mimi nataka kuwa daktari. Mimi nataka kuwa rubani. Mimi nataka kuwa engineer wa majengo, engineer wa barabara, engineer wa magari, engineer na kadhalika. Sasa pengine wazazi wako hawapendelei hicho unachokitaka. Pengine wazazi wako hawana uwezo wa kuendeleza kile unachokiona. Au unafanya hicho kulingana na utashi au matakwa ya maisha. Unajua unalazimika kufanya vitu ambavyo hustahili kuvifanya au kuviishi kwa sababu ya kukosa labda kuendelezwa kielimu au kimasomo. Lakini ndoto yako, yani maono yako ambayo ni picha yako ni nini? Na nikikuuliza kwa nini unataka kuwa dereva, utaniambia kwa sababu wazazi wako wameshindwa kukusomesha. Ni muhimu sana ukisha kuwa dereva au kuja kuwa dereva kwa ajili ya hali ngumu ya kiuchumi, ni vizuri kila mtu wanasema ndege huruka kwa bawa lake. Lakini je, kwa sababu ya ugumu wa maisha au ugumu wa uchumi ndio iliyokupelekea uwe dereva au uwe fundi cherehani au uwe mwalimu? Yaani unatafuta vitu rahisi ambavyo vinaweza vikakukidhi kwenye mahitaji yako. Sizungumzii hayo yote ni madogo. Je, ni maono? Ni picha ulionayo? Ni kile ambacho unakipenda au unalazimishwa kufanya? Maana hapa lazima tutofautishe katika kulazimika kufanya jambo ambalo hulitaki au hulipende. Maana yake unaposema mimi nimelazimika kuwa dereva, nimelazimika kuwa mwalimu kwa sababu ya ugumu wa maisha, hali ngumu ya uchumi, maana yake unaonyesha hali ya kukata tamaa ya kufanikiwa. Kwa sababu hali yako ya mtu asiyekuwa na maono na mtu mwenye maono, hata kama ana hali ngumu, kama nilivyosema, leo unaonekana maskini, lakini ndani yako kuna potential, kuna vitu vya thamani ambavyo wewe ukiviishi na ukaiona ile picha halisi ya kesho, hutaweza kukata tamaa.
Hata kama unapitia kipindi kigumu, hata kama unapitia kipindi cha changamoto nyingi au majaribu mengi, unaweza kuona inawezekana ukafika pale unapokusudia kufika. Na hata kama umechelewa kuyatimiza maono yako, hata kama kuna vikwazo ambavyo vimeingilia kwenye maono yako au hali ulionayo sasa, lazima uhakikishe unafika kwenye utimilifu wako. Wana wa Mungu, pengine mafundisho haya unaweza ukawa uyapendi kwa sababu yanazungumza ukweli juu ya maisha yako. Na Mungu amenipa fundisho hili juu ya elimu ya maisha. Watu wengi hawajui maisha ni nini. Ndio maana wanafanya vitu ambavyo hawakutaka kuvifanya. Wanalazimika kuvifanya kwa sababu ya ugumu wa maisha au ikawapelekea kuishi maisha hayo wanayoyaishi. Pamoja na wewe kuwa mfanyakazi wa ndani kwa mtu, au unafanya kiwandani, au unafanya kwenye taasisi, unalipwa mshahara mdogo, bado maono yako yatabaki pale pale. Tukiangalia mtu mmoja alikuwa anaitwa Joseph au Yusufu. Pamoja na kwamba aliuzwa kwa Potifa na wale wa Midiani, yeye hakukataa kuwa mfanyakazi wa Potifa. Aliendelea kufanya kazi kwa sababu aliuzwa, lakini ndani yake kulikuwepo na maono makubwa. Yawezekana wewe pale ulipo unajiona kwamba ustahili kuishi hapo ulipo, lakini ndani yako kuna maono. Kwa hivyo tunamuona Yusufu aliajiliwa au aliwekwa kama mtumwa kwenye nyumba ya Potifa, akawa mfanyakazi kwa kulazimishwa, lakini ndani yake kuna maono, na hatimaye maono yake yalimpeleka gerezani, akawa mfungwa. Unajua maono yako yanaweza akakupeleka kubaya, si kwa sababu ya adhabu utakayoipokea kwa sababu ya yale maono, ni kwa sababu ya kile cha thamani ambacho ulichonacho au picha ulionayo inashindani au inapata upinzani au vikwazo vya kutekeleza au kutimiliza hayo maono yako. Kwa hiyo tunaona Yusufu aliendelea kulitazamia lile kusudi la Mungu na kuikiri ile ndoto aliyokuwa nayo ya kuja kuwa mtu mkubwa kama alivyooneshwa. Na kuna watu wengi hapa wameoneshwa vitu vingi vikubwa kwenye maisha yao, lakini zile ndoto zinasisi au zinazimika kwa sababu ya kutokazia kwenye picha ya uhalisia wa maisha yake. Pia usitazame mazingira yako mabaya unayoyaishi leo yakakukatisha tamaa. Na tunaona Yusufu pamoja na kuwa mfanyakazi wa ndani kama mtumwa, hatimaye na kwenda gerezani, yeye hakukata tamaa na hakuweza kubadilisha maono yake wala ndoto zake. Aliendelea kufocus, kuweka macho kwenye ile picha. Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema, kile unachokiona mara kwa mara, kile unachokiona mara kwa mara kitakupelekea kuwa sehemu yako ya maisha. Na tunamuona Yusufu ambaye hakukata tamaa, hakubadilisha maono yake, ndoto zake, aliendelea kukazania kuangalia kila ambacho Mungu alimuonyesha. Inawezekana maono yake yalichukua muda mrefu, ingawa Biblia haiweki time limit, bado aliendelea kuangalia. Hakukuwepo na time frame, yani ule muda wa kutekeleza.
au kutimiza yale maono au ndoto. Hapana. Yeye aliendelea kumwangalia Mungu ambaye alikuwa amemuonesha picha ya maisha yake ya ukubwa. Usitoke kwenye kile unachokiona. Usitoke kwenye kile ambacho Mungu amekufunulia. Kaa kwenye kusudi la Mungu juu ya ndoto zako au juu ya maono yako. Ni ukweli sana ya kuwa kuna ugumu wa maisha ziwe ndizo sababu kuu za kukusababisha wewe uyaache maono ya uhalisia kuingia kwenye mambo mengine ambayo sio maono. Watu wengi wameacha ndoto zao, wameacha maono yao kwa sababu ya mazingira magumu au mabaya au nyakati mbaya au vikwazo au upinzani wa kutekeleza maono hayo. Na si vema kuacha maono yako. Ni muhimu sana kwa mtu kuiona kesho yake ndani yake na aione ikiwa nzuri. Usipoiona kesho yako kuwa ni nzuri, ili uweze kutumia muda wako vizuri kutimiza yale uyaonayo. Ni muhimu sana kuwa mchumi wa muda. Manake tunaposema uchumi wa muda ni maono yaliyobeba nyakati au majira yako yenye thamani na namna gani unaweza kutumia ule muda. Na wazungu wanasema muda ni mali, time is money. Ni jinsi gani unaweza ukatumia muda huo katika yale uyaonayo kutekeleza au kutimiliza. Ni muhimu sana kwa mtu kuiona kesho yake ndani yake aweze kuiona nzuri. Ndipo anapoweza kutumia muda wake vizuri ili kutimiliza maono aliyonayo. Kuona ni jambo jema sana, ila mtu anaweza kuogopa kuwaza mambo makubwa, na hii hutokana na mtu kujidharau na kuona ya kuwa ana uwezo mdogo sana ndani yake. Hili ni tatizo la kiimani. Ndio maana hata mambo ninayoyafundisha, very few, watu wachache wanaoweza kutendea kazi kile wanachofundishwa. Nashangaa sana kuona mtu anajiita Mkristo anayesali madhabahu ya ukombozi na urejesho toka mwaka 2015. Yuko hapa, anaenda huku, anaenda kule, anaenda kule, anauguliwa na mtoto. Kitu cha kwanza anambeba mtoto huyo kumleta ofisini, kama vile anampeleka kwa mganga. Alafu anasema naomba umuombe mtoto wangu. Toka 2015, karibu sasa miaka 5, hajajua namna ya kuweza kuombea, hajakamata maono ya Mwemezi, hajui chochote. Yeye ni mtu wa kutembea tu. Watu walishazoea kukariri maisha yale ya zamani na wanabadilisha tu mfumo baada ya kwenda kwa Mungu na kumwamini Mungu, kumuishi Mungu ili awape kipawa na karama za rohoni ili waweze kutumia vile vilivyoko ndani yao au nguvu zile zilizoko ndani yao waweze kutiisha mamlaka zingine. Kwa hiyo ni kuletewa matatizo asubuhi hata kabla sijanywa chai. Kwa unakuta watu wasiokuwa na maono wanazurura.
Kwa kuona ni jambo jema ambalo linaweza likakufanya usiogope kuwaza mambo makubwa. Na ukisha kuwa na maono, huwezi kujidharau na kuona uwezo wako ni mkubwa, sio uwezo mdogo. Kwa hiyo tatizo la kiimani linapelekea watu washindwe kujizuia kwa sababu wao hawajitambui kile walicho nacho, wanajidharau katika kile walicho nacho. Ni muhimu sana au ni lazima sana kutoka kwenye eneo hilo la kukosa kujiamini. Kutokujiamini ili uweze kuona unaweza au kuwa unaweza. Tuna watu wengi ambao wanatusumbua. Wanatusumbua kwa sababu hawafocus. Kwa hivyo mimi huwa natoa ushauri. Nikisha kushauri ili uzingatie kile ambacho kitakupa mtaji na kukurahisishia maisha. Unakiacha, unashika vitu vingi, mara kile mara kile, unashindwa kujizuia, hatimaye unaanza kulia. Nikwambie jambo, maono makubwa yanaweza yakaleta maono makubwa yanaweza yakaleta ufunuo na pia yanaweza yakaleta taabu kubwa, tribulation. Tribulation maana ni taabu kubwa, mafunuo makubwa. Maono makubwa huleta mafunuo makubwa au taabu kubwa. Ni lazima ulipe gharama. Na kwa kuwa mwaka huu ni wa kutiwa nguvu, maana yake ni mwaka wa maono, ni lazima kuwepo na mafunuo makubwa na taabu kubwa. Taabu kubwa ni katika kutimiliza yale maono, kwa sababu kunahitajika gharama. Sasa hizo gharama unazimiti wapi? Unakutana nazo wapi? Ni pale ambapo umeamua kufocus ili Mungu akuweke eneo sahihi, majira sahihi au nyakati sahihi na watu sahihi ambao wana vitu. Mungu hawezi kuleta watu kwako ambao hawana faida. Maono makubwa huambatana na mafunuo na pia huambatana na taabu kubwa. Ukifuatilia sana kwenye Biblia utaona ya kuwa watu wote ambao walibeba maono makubwa ndio watu waliopata taabu kubwa hata utimilifu wa maono yao. Tukiangalia hata mianzo ya uvumbuzi wa vitu kama sayansi au teknolojia, tukiangalia taa hizi, mtu amejaribu mara 9999, ile ya mwisho akafaulu. The great revelation, the greater tribulation. Kwa unavyoona una vitu vikubwa ndani yako vitaleta taabu kubwa, na wala sio mikosi, na wala sio kuonewa, na wala sio shetani. Kinapimwa kile kitu ambacho umekiona. Niliwahi kufundisha nikasema, usione mahindi tunakula ugali. Kwanza hindi linavyopandwa tunasema kupanda, lakini maana yake ni kulizika. Hilo hindi moja linakaa udongoni takribani siku labda 6 au 4 kulingana na unyevunyevu ulioko kwenye eneo. Hindi hili ambalo limezikwa kuzimu linataka litoke. Linatokaje? Ni lazima kuwepo na nguvu ya kuliuisha, kulifanya liweze kuzaa au kumea, kuota. Sasa inategemea kile ambacho kilikuwa kimeifunika. Ardhi hii iliyolifunika ili hindi Kama haina rutuba, mbegu hii itaota kwa kunyong'onyea au kuwa dhaifu, kwa sababu imesongwa pengine na hali ya joto na hali ya ukame au hali ya kukosa rutuba na mahali pa kuweka mizizi. Hindi hili linaipasua ardhi hii iliyokuwa imelizika, linachomoza. Unapopewa nguvu mpya, maana yake unapewa nguvu ya kuchomoza katika yale maono yako. Kuna kuwepo na nguvu ya kublast. Kublast maana yake ni mlipuko wa kitu ili kitu kingine kitokee. Kwa hivyo hata wewe kama ndani yako kuna maono, nimezungumzia vitu vingi, mwongozo, nimezungumzia uchungu wa kuzaa mimba, nimezungumzia katika kuona kile ambacho nakiona kinakusaidia kutokufanya mambo ambayo sio sahihi. Sasa nimezungumzia habari ya nguvu iliyoko ndani ya maono, yani ni kupasua kile kilichoficha au kilichozika maono yako. Kwa tunaona lile hindi linatoka kwa kuchomoza. Hilo ni neno la ufunuo sasa, kuchomoza. Kwa hiyo ukiwa na maono utachomoza, utajitokeza. Utaanza kuwa figa au key figa katikati ya ile jamii. Kwa hiyo nimesema watu wakubwa waliobeba maono makubwa walipata taabu sana, au ndio watu waliopata taabu kubwa hata kutimiliza maono yao. Usikate tamaa unapoona majaribu yamekuwa ni makubwa sana kwa upande wako. Haleluya. Kuna misemo mbalimbali kwenye jamii ya Kiswahili inasema, kama fulani aliweza, kwa nini nishindwe mimi? Yeye alikuwa na nini? Hii ni misemo ambayo imejipatia umaarufu mkubwa sana. Kama Mwemezi aliweza, kwa nini wewe ushindwe? Alikuwa na nini zaidi ya hicho ambacho wewe huna? Kwa sababu kila mwanadamu ana kila kitu, ila namna ya kuweza kukiona alichonacho akitumie, akitendee kazi, kimzalie. Ni kweli wako watu ambao wanafanya mambo makubwa na yanatokea, lakini wako watu wengine ambao hushindwa kuyafanya mambo hayo. Watu waliofanikiwa nao ni watu kama walivyo watu wengine, ila tofauti yao kubwa walionayo imejengwa katika namna ya kufikiria, pia katika namna ya kuyafanya yale mambo wanayoyaona. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya mbeba maono au mtu mwenye maono na akafanya akafanikiwa, na mtu ambaye ana maono lakini akashindwa kufanikiwa kwa sababu ya tofauti ya namna ya kutulia, kutafakari na kutenda. Mambo matatu: tulia, tafakari, tenda. Kwa hiyo utaonekana wewe ni mtu wa tofauti kwa sababu tofauti hiyo imejengwa kwa namna ya kufikiria, katika namna ya kufanya. Umeona? Sasa ukishatulia, ukatafakari, ukatenda kile ulicho kitafakari, kuna namna ya kutenda, kufanya mambo. Kufanya mambo. Ufanyi kama wengine. Unafikiria, unatenda. Watu wote ambao waliinuliwa au wakawa juu, ukifuatilia historia zao, Utakuta walikuwa ni watu wa kawaida sana. Hakuna mtu aliyeshuka kama malaika, kama Yesu alivyoshuka. Kila mtu ni mtu wa kawaida, ila katika kufikiria kwake na kufanya mambo ndio kuna mtofautisha na wengine. Watu wengi wanaishi maisha ya kukariri. Nilishafundisha somo linasema usiishi kwa kukariri. Kwa mfano, nimezungumzia habari ya masikukuu, majira ambayo yamepita, watu wanafanya kwa sababu ulimwengu unafanya hivyo. Mtu aliyebeba maono afanyi kama wengine wanavyofanya. Siku moja nilikuwa nazungumza nikasema, kwa mataifa ya wenzetu wakimuona mtu ana uwezo wa kuwa mgunduzi wa vitu vya maendeleo au sayansi, huwa haachiwi, anawekwa mahali, sio karantini, anafungiwa ndani ili aweze kuzitumia zile akili zake na maono yake kwa ajili ya kuweka taarifa sahihi na kuzitafsiri. Kwa unakuta manchi makubwa kama China, Korea huko, Japani, wale ambao ni think tank, ni watu ambao ni wabunifu wenye vichwa au vichwa, ukaa na kutulia, kutafakari, kufikiria, kufanya na kuweka kanuni ili ziweze kuwaongoza watu katika maono walionayo. Kwa hivyo watu wa kawaida huwezi kumsoma ukajua kitu gani alichokibeba. Ukimwangalia Mwemezi alivyo, umbo lake alivyo, mtu mdogo tu, mtu wa kawaida, lakini ndani humu kuna vitu vikubwa sana, na wewe una vitu vikubwa sana. Usijidharau, usikose kujiamini, tenda kulingana na kile ambacho unakiona, fanya kulingana na kile unachokiona. Na ili uweze kuwa mtu mkubwa mwenye maono makubwa, ndani yako lazima uweke nia. Ukiweka nia na kuamua kupambana kufikia kwenye hatua kubwa ya juu kwenye maono yako, haleluya, weka ndani yako nia ya kuweza kufikia au kupambana kufikia kwenye hatua kubwa ya juu. Watu wa namna hii hata walipopata mafanikio madogo hawakuweza kuridhika. Nilizungumza Jumapili nikasema, usijisifie kwa ajili ya mafanikio ya jana. Jana imekujengea uzoefu, leo yako tayari imekuwepo, lakini kesho haiwezi kuwepo mpaka utakapokuwa umeona kwamba unahitajika kuendelea bila kubweteka, bila kujisahau, uzidi kusonga mbele ili upate mafanikio makubwa kwenye ndoto zako au maono yako. Kama watu tunaowasoma kwenye historia, kwenye Biblia hapa, waliweza, walijaribu wakaweza kwa kutia nia. Na wewe ukitia nia kwenye jambo lolote ulifanyalo, ni lazima utaweza tu. Umeona? Ni lazima utaweza. Tunaweza tukaangalia kwenye swala la viumbe, tuvilinganishe na maono. Ubebaji wa mimba, kiumbe ambacho kinazaa kiumbe kikubwa, maana yake ni sawasawa na maono makubwa. Na utakuta mfano tembo, mwanadamu, na ndege au viumbe wale wadogo wadogo. Tunapoangalia neno la Mungu kwa upana, linaonyesha habari ya maono, na unaweza ukafananisha juu ya wanyama wadogo wanaobeba mimba, wanajifungua kwa muda mfupi, tena wanazaa vifaranga wengi sana. Unakuta mnyama anabeba mimba kwa muda wa miezi 3 kama paka, miezi 3 tu, mbwa miezi 3, wengine wanabeba miezi 6, wengine miezi 9 kama wanadamu. Wanyama wakubwa kama tembo wanaweza kubeba mimba kwa muda mrefu kulingana na asili yao ya ukubwa walionao na kiumbe wanachokwenda kukizaa. Kwa sababu ni asili yao ya ukubwa wao ambao Mungu ameuweka ndani yao, mimba zao huwa zinachukua muda mrefu. Angalia watoto waliochelewa kuzaliwa, huwa ni watoto wa hatari sana, na unaweza ukakuta watu ambao ni manabii wakubwa, ukija kusoma historia zao na umri wa mimba zao kutungwa ulichukua muda mrefu. Ndio maana ukuta muonekano wa tembo na wanyama wakubwa na ubebaji wa mimba mpaka kuzaa inachukua muda mrefu. Ndivyo yalivyo maono makubwa yaliyoko ndani ya mtu. Ukitazama mfano huu, ndivyo ilivyo kwa sisi wanadamu, ya kuwa maono makubwa yaweza kuchukua muda mrefu sana kabla ya kutokea, kutoka kwa mtu mwenye maono hayo makubwa. Uchukua muda mrefu pia ufikiria utimilifu wa maono yake. Nilikuwa nasema hiki unachokiona na kifanya kimekuwemo ndani ya moyo wangu kikipiga kelele, na nimekuwa nikiwahusia wana wa Mungu kwamba kile kinachosema sana moyoni kinapiga kelele moyoni, hicho hicho kitatimia baadaye, hata kama sio sasa. Ndio maana hata Habakuki anasema haina budi kutimia njozi hiyo au yale maono, hata kama itakawia, ingojee. Kwa hiyo maono makubwa huchukua muda mrefu ambao hauna time frame ya kutekeleza. Tunatofautiana sana. Kuna watu wengine huumia wanapoona watu wanafanikiwa, wanatoka upesi, we bado unapambana na jambo hilo bado. Unaona mwenzio amekuja Divine, analipwa mshahara mdogo, lakini baadaye anakuwa na biashara, anafanya vitu, ananunua kagari, ananunua baiskeli. Unaanza kumuonea wivu, anasema mwizi, kahongwa, kafanyaje. Hayo ni maneno tu na wala hayawezi kukuongezea mkate mezani. Utamuita mtu mchawi, utamuita mtu mwizi, kibaka, sijui nani, tapeli. Hayaongezi sukari, hayaongezi kibaba cha unga, ni maneno tu. Ni lazima ufahamu aina ya maono aliyobeba, pengine ni mazito kama mimba ya tembo. Kama ndivyo, yanaweza kukaa muda mrefu hata utimilifu wake, ila yatatokea tu kuwa maono ni kama mimba. Nimezungumza vitu vikubwa sana hapa, mwana wa Mungu. Wewe uliyewahi kubeba mimba mwanamke, unajua maana yake. Mbali na wanyama pia kuna mimea ambalo kuna neno jema la kujifunza. Kuna miti ambayo inapandwa inakuwa kwa muda mfupi, inavunwa ndani ya muda mfupi, ila kuna mimea ambayo inakaa sana, huchukua makarne ya miaka mingi, wanadamu wote wanaisha, bado mti uko vile vile. Kwa mfano, kuna miti inaitwa mipingo, wa Makonde wanachonga vinyago. Mti ule ukija kuambiwa mti ule una miaka 100, huwezi kuamini. Angalia miti mingine haina mbao, haina kuni, ni mabua tu, lakini ilikuwa haraka. Kwa mfano hata mbuyu unaota kama mchicha, pamoja na mbegu yake kuwa ngumu, lakini ukiisia kwenye udongo, baada ya muda utaiona imetoka, alafu inakuwa tepetevu, alafu shina lake ni kubwa, inazaa matunda makubwa, lakini haina mavuno. Ila wanasayansi sasa hivi wamegundua kwenye mbegu za mibuyu kuna mafuta yanaweza yakaendesha hata jenereta ya diesel. Kwa kuchukua mifano hii ya wanyama, mifano ya mimea, kwa mfano mnazi, Mnazi nao unachukua muda mrefu. Mbuyu huo nao ingawa unakuwa kama mchicha, lakini kwenye kuzaa matunda yake huchukua muda mrefu. Hii inaonyesha utofauti mkubwa sana wa utimilifu wa maono ya mtu mmoja mpaka mtu mwingine. Kuna wengine ambao hushuhudia utimilifu wa maono yao kwa haraka sana ukilinganisha na wengine. Muda wa kuchelewa kwa maono ya mtu, adui anaweza akautumia sana kuwa na ushawishi, watu kuona Mungu hayupo pamoja nao, na watu wengi wamesema hivyo. Usije ukajaribu kushawishiwa na adui kukubaliana na maneno hayo kwamba Mungu amekuacha wala hayuko pamoja nawe. Na kuna watu wanaambiwa mbona hujabarikiwa? Wameamua kuabandon kanisa, kukimbia familia zao, kuacha imani kwa sababu wameona hakuna matunda. Inategemea ni jinsi gani ulivyoweza kutulia ukatafakari na kufikiri. Watu wengine wanasema mbona fulani amefanikiwa? Unaenda kwa Mwemezi, unaenda kumpelekea pesa, yeye ameisha kuwa tajiri. Wanasema hivi, kwani mimi nilikuja kutafuta fedha au? Upotoshaji unapitia kwenye midomo ya watu wasiokuwa na maono. Kuna watu wanasema wewe unamtumikia Mungu, mbona ufanikiwi? Unamaliza nauli yako, unamaliza pesa zako. Hao wanaosema ukiwauliza wanamtaji kiasi gani waliokusanya wakati wao ukiwa unaenda kanisani, hawana. Wana akiba gani ya chakula nyumbani kwao? Hawana. Wameishia kulewa mapombe tu. Kuna watu ambao ulimaliza nao chuo, kuna watu ambao ulimaliza nao shule, kuna marafiki wa karibu sana ambao umeshiriki nao mambo mengi sana, pengine wamekupita kufanikiwa kwenye maisha yako, na adui akakwambia Mungu ajali mambo yako, ndio maana umeokoka. Wao hawajaokoka lakini wamefanikiwa. Usikubali kusikiliza maneno hayo, ili ukatishwe tamaa na ukawa na sauti ya kinyonge ya namna hiyo. Songa mbele, utimilifu wako unakuja, ufanikiwaji wako unakuja, maana ni tunatofautiana na tuna nyakati tofauti za kutimiliza maono yetu. Kila mtu anavyojifanana ndivyo na maono yake yanavyofanana kwa wakati unaofanana na maono yake. Mtu mwenye maono hawezi kutulia Hata aweze kutimiliza maono yake. Hata ukishindwa mara moja, ataendelea, ataendelea, atainuka na kujitia nguvu kutokana na tamaa aliyonayo juu ya shauku ya kila anachotaka kutimiliza. Hata kata tamaa, na ni maono ambayo yanaweza kumsaidia mtu kuishi kwa kuukomboa wakati, kuweka vipaumbele ya vile vitu ambavyo unatakiwa uvifanye kwenye maisha ambavyo vitakupelekea kwenye utimilifu wako wa maono ulionayo. Utachagua watu sahihi, utaambatana nao, watakusaidia katika hatima ya maisha yako kutimiliza maono yako. Mungu akubariki.